Dada, mimi natambua kuwa umenisaidia, lakini toka umenisaidia bado sijakufahamu kuwa unaitwa nani, na kingine sifahamu kwamba ni wapi nilipotokea. Maana mimi nimekuja kuzinduka tu najikuta hapa kijijini kwenu. Je, nilifikafikaje hapa?
Ni kweli kakaangu, siku ambayo nakusaidia ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukufahamu wewe. Nilikukuta unatoka damu mdomoni mithili ya kupigwa.
Nafasi ya moyo, nafasi ya moyo wangu, nafasi ya moyo. Umeichukua yote, umepanga hema ndani yangu. Nafasi ya moyo.
Nimekuokota kwenye mpaka wa kijiji chetu na kijiji jirani. Kuhusu jina, mi naitwa Sasha.
Ah, kwani hiko kijiji kiko mbali na hapa?
Hapana, kipo karibu.
Na kama hakiko mbali na hapa, basi nilikuwa naomba unipeleke. Yaweza kuwa huko mimi nikapata ndugu zangu.
Hapana, huwezi ukafika huko kwa muda huu. Subiri kwanza ukae sawa, upone, urudishe kumbukumbu zako. Pia utarudi kijijini kwenu kuwatafute ndugu zako.
Sawa, natamani sana siku moja ifike unipeleke huko kijijini. Yaweza kuwa tukifika huko naweza nikawapata ndugu zangu.
Usijali, mimi nitakupeleka, ila pale utakapokuwa sawa.
Sasa ngoja ninao tuongozane kwenda nyumbani.
Haya, poa.
Oh, oh, ah, nimevumilia mengi, moyo wangu umechoka, ila karibu nashindwa.
Hafsa, ase, kwanza niseme kwamba ni shukrani sana kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa natamani sana itokee, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye muda mwingi sana unasumbua akili yangu, nashindwa nini niamue kwa ajili yako. Na nikwambie tu ukweli, tangu nimefika hii mitaa, wewe ni mwanamke ambaye moyo wangu umetokea kukupenda sana.
Oh,
Ukizingatia ni mwanamke ambaye uko smart sana, ni mwanamke ambaye uko kwenye vitu vyangu kabisa, na kila kitu na imani kitakuwa vizuri, kwa sababu ninachokizungumza hapo nakielewa.
Ukiniangalia mimi na wewe tunaendana? Mwanaume hueleweki, jambazi sio jambazi. Afu nikupe taarifa kama ulikuwa hujui ndio ujue. Nina mwanaume wangu mimi ambaye nampenda, ananipenda. Hufanani kuwa mwanaume wangu. Kama ukilijua hilo.
Upo sahihi, lakini kila kitu lazima utakipa muda ili kusudi kiweze kukaa kama unavyotaka wewe. Kwamba unafikiri na mimi napenda kwa hivi. Kuna mazingira tu ambayo yanakuwa yananilazimu kwamba mimi niwe namna hii, lakini mimi nakupenda kweli kweli na nipo serious ninachokizungumza. Tafadhali naomba unipe nafasi, sitaki nikuchezee, nataka uwe mama mjengo.
Oya mwanangu, mimi ule mzigo town mwanangu, nimepiga hela ile ile. Nimechukua hela kichizi yani. Afu mwenyewe sijui ulikuwa wapi.
Dogori. Yeah. Vipi tena? Uko mbali sana.
Fresh tu mwanangu. Sema kuna vitu vinanifanya nakuwa na stress. Nakumbuka mzigo tuliochukua wiki kadhaa nyuma hivi. Yaani mwanangu nahangaika, unajua nahangaika. Napambana asubuhi, mchana, usiku, yani muda wote. Unaona? Nahangaika na mzigo lakini mzigo hauendi kabisa mwanangu yani. Kia nikipiga huku nikirudisha mzigo uko pale pale, nikipiga huku nikirudisha mzigo uko pale pale. Sasa mwanangu sielewi yani, sielewi. Hicho kitu ndo kinanifanya nakuwa na stress mwanangu.
Tatizo mdogo wangu hutaki kunielewa bwana. Pale mtaani kwenu kuna laana kichizi. Kutoka na nini? Tangulongi nikakwambia wewe ni guest sister yako mimi niishi naye. Lakini kutokana na vipengele unavyovijua wewe umeamua kusnitch au sio bwana? Sasa ni hivi. Nakupa action moja mwanangu.
Nimekwambia hivi, hiyo nafasi haipo na haitokaa ikawapo. Sawa, sikutaki, sikupendi na wala hata kichwani kwenye akili yangu sikufikiri. Kuna mwanaume ambaye nimemweka kwenye moyo wangu. Kaa ukilijua hilo. Na siku nyingine nisikie au tukutane popote unitete uniambie upumbavu wako. Kama unakosa jambo la kuniambia ni bora ukae kimya, sitaki mazoea na wewe.
Oh, oh, ah, nimevumilia mengi, moyo wangu umechoka, ila karibu nashindwa,
Yule mwana nichukuliaje huyu? Unajua kama kweli mimi namuelewa sana huyu mama.
macho yananiungua,
Au muonekano wangu pengine unaniponza.
maana upendo nimeweka kwako, roho imekushika,
Mimi fresh tu. Yaani kivyovyote lazima ingie kwenye mfumo wangu tu.
naumia moyo wangu, siku nyingi sijakuona.
Fresh 47 namba mtaa imekuja, kwa hiyo usiandafie chochote.
Lini utarudi? Nimekusubiri.
Nenda kaongea na sister yako, niishi naye alafu wewe vipengele vitaenda fresh. Au unataka wewe uolewe na dada yako pale nyumbani?
Sasa mwanangu Meja, hizo mbona kama dharau sana mwanangu. Sasa unafikia hatua gani sasa mimi kuniambia kwamba nitaolewa? Yaani kivipi yani? Unaona mimi najisema mbili mwanangu? Leo hii unaongea vitu ambavyo havina maana kabisa mwanangu. Mbele yangu mimi, yaani unaniambia mimi nitaolewa. Mimi
Utaolewa kuleta ujinga, unaolewa na dada yako, wote mnaolewa mnakuwa kitu kimoja.
au vipi?
Eh.
Unajua mwanangu Meja. Unajua mwanangu unazingua, yaani unazingua kishenzi mwanangu. Yaani mimi nakuita mwanangu, yaani tunaongea vitu vya maana. Sasa hapo unaniletea pigo za sister yangu. Yaani mimi zinanihusu nini? Wewe kama unamhitaji sister si mfuate ongea naye. Ah, na swala la kuniambia mimi nitaolewa. Hizo si dharau mwanangu hizo. Hizo ni dharau mwanangu. Mimi nakuelezea mzigo wangu hauendi. Unipe ushauri mwanangu, pita huku dogo, pita huku, pita huku, mzigo wako utaisha, afu unaniambia mimi nitaolewa. Mwanangu hizo dharau mwanangu, unazingua, ushanichafua kishenzi mwanangu. Unazingua bana.
Ah. Shamba moja. Jiangalie dogo, utaolewa na dada yako.
Nafasi ya moyo, nafasi ya moyo wangu, nafasi ya moyo umeichukua yote, umepanga
Wewe Faza. Wewe Faza. Wachapu basi mara moja hapo.
nafasi ya moyo.
Oya Faza, umetoka wapi?
Natoka kijiweni.
Ufanya nini?
Nilikuwa nacheza karata.
Ulikuja kuomba ruhusa?
Kijana, nilipitiwa.
Kwamba sheria zangu sasa hivi kila mtu ananiandafia tu ananichukulia poa, sio?
Hapana, sio hivyo unavyofikiri.
Ila
nimepitiwa tu.
Faza, unazingua. Unazingua sana. Alafu hiki kitaa nimekuwa mpole siku mbili tatu hizi. Naona kama vile kila mtu ananimudu sana.
Hapana kijana.
Acha kujichekesha. Sasa ni hivi. Nimekutea kitu kimoja. Yule demo anasemaje?
Dem au binti yangu?
Oya, acha kunibadilishia topic ujue, nitakuzingua.
Yule mimi ni demu wangu, wewe binti yako, yule demu wangu mimi. Anasemaje?
Binti yangu nilizungumza naye, hakuna tatizo kabisa, na alichoniahidi yuko tayari kuwa na wewe. Kwa hiyo ndoa shaka kijana.
Faza unazingua sana. Mbona mrejesho sijaona sasa?
Nilisahau tu kuja kukwambia kutokana na jinsi ilivyokuwa pilika na unajua muda wa kilimo. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Alafu 47 namba huwa tuombe msamaha ovyo ovyo. Nisikilize. Na imani tumemalizana. Mimi nataka kila kitu sasa hivi kiwe kwenye mstari wake. Nimerudi lodi. Si unanielewa?
Ndio.
Wachekeche sasa. Wafaza. Afu nimesahau jambo moja hapo.
Neno. Kwa kweli mimi babangu ananichanganya, simuelewi hata kidogo. Babangu amekuwa kama ananiuza. Baba amekuwa kunitafutia wanaume ambao hawaeleweki. Mbaya zaidi sasa wanaume wenyewe. Kuna kile kishoga shoga fulani kinachopenda kulambalamba lipsi na kungatangata kucha. Alafu ananiambia mimi niolewe na G. Alafu mimi moyo wangu kwa G haupo. Mimi nampenda Mo.
Mo, nimefika kwako na wewe ndio unatoka. Nimeamua nikufuate. Mo, kwa nini unanifanyia hivyo? Tambua mimi Mo nakupenda. Hebu nihurumie basi.
Afu nisikilize kabisa kwa umakini. Naomba unikome. Na sitaki mazoea mimi na wewe. Nahisi hii si mara ya kwanza mimi kukwambia wewe sikupendi wala sikuhitaji. Kingine sasa kwenye akili yangu mimi wewe hata theruthi ya wazo la kukwaza wewe haipo. Kingine ambacho nataka kuongea cha mwisho, ukiendelea kunifatafata mimi hivi, kila unaponiona mimi na wewe umekanyaga, nikipita wapi na wewe upo, kuna kitu nitakuja nikufanyie ukakaa na ama usije ukakaa ukakisahau kunako maisha yako wewe. Kwa maana sasa kunifuatilia afu na kuniambia imbia hayo maneno yako sijui oh nakupenda nakupenda.
Mo.
Neema. Neema. Unawaza nini?
Amna. Absa. Unajua nini? Rafiki yangu, cha kushauri tu. Ni vipi kuolewa na G. G anakupenda sana. Anakujali, anakuthamini. Kila kitu unachotaka anakupatia. Alafu isitoshe, G anakupenda sana na anakuelewa. Hapo kijijini kwetu wanamuogopa sana.
Mimi amna, nitamsubiri tu Mo. Na imani tu atarudi. Sababu Mo ananipenda sana.
Nimevumilia mengi, moyo wangu umechoka, ila karibu nashindwa.
Ni hivi, kila mtakachokuwa mnakizungumza wewe na binti yako ambaye ni demu wangu mimi, taarifa inatakiwa ziwe zinanifikia haraka iwezekanavyo. Faza, unanielewa?
Sawa kijana.
Sio kwamba useme sasa hivi usijali alafu uje uniletee habari nyeusi kwamba kijana wangu sio nilisahau ni oya, mimi mkulima wako ujue. Uongo kweli?
Ukweli.
Sheria. Sheria.
Ndio.
47 namba, mtaa umetukuza, unaelewa? Ujichanganye. Mimi kumwaga damu sioni maajabu. Alafu Segerea ni kama ghetto tu.
Matumbo yanabeba. Huyu naye alibebwa tumboni miezi 9 au ni zaidi. Yaani kabisa kijana kama huyu anadiriki kunitukana mimi na anamuita binti yangu dem mbele yangu mimi kabisa. Mimi Nyaga, mzee Nyaga ambaye hiki kijiji chote naheshimika, ananiita mimi na kumuita binti yangu dem mbele yangu.
Huyu ama kweli anaweza akakuua huyu. Huyu hapa kuna hatari ya kumwaga damu. Niwe mpole tu, mimi nitakuwa na mzugazuga. Nitakuwa na mzugazuga, mambo yaende. Tutakuja kufa.
Uko wapi? Nafasi ya moyo, nafasi ya moyo.